Kushawishi pesa, mimi sina shida ya pesa. Mimi nina shida ya kumwona mwananchi wa Kiteto akijivunia mimi kwa kumletea maendeleo.
Katika kitongoji chetu cha Kanisani tuna kituo kimoja cha maji. Tuna kituo kimoja cha maji japokuwa hakiko vizuri sana.
Wakizungumza kwa hisia kali, baadhi ya viongozi wa Chadema pamoja na wagombea nafasi za wenyeviti na vitongoji hapa wanasema.
Ambaye anashindwa kufikiria 20,000 mzee leo ukimpa kwa miezi mitatu haikidhi mahitaji yake. Mchele unauzwa shilingi 2,000. Astaghfirullah.
Hawa watu mimi nashindwa kuwaelewa. Wazee ndio tunatakiwa tuwasaidie, lakini leo wametuletea TASAF inakuja kuwapeleka mama zetu, bibi zetu wakalime barabara. Serikali hii tunayotegemea leo inaenda kuwatumikisha wazazi wetu, wazee wetu ambao ndio tunategemea kwa ajili ya busara zao, leo wanakuwa magereda kwenda kulima barabara. Eti mnasema CCM oye!
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekubali hata kama ni mgombea mmoja kitasimama naye na kumnadi, na hatujitoi na tutapambana mpaka dakika ya mwisho. Akaona sasa biashara yangu imeisha.
Wakili msomi Pascal Kong'oke ambaye pia ni katibu wa chama hicho anaeleza kuhusu hujuma wanazofanyiwa huku akisema watashiriki uchaguzi.
Ushuru. Tukiendelea kuwaacha watatunyanyasa sisi na vizazi vyetu. Nafasi pekee tuliokuwa nayo ni ya uchaguzi. Na kwa nini tupige kura kwa hawa wenye viti wa vitongoji? Wenye viti wa vitongoji hawa ndo mzizi wa mbuyu. Jamani, mbuyu si mnaufahamu? Sasa mbuyu ili uweze kuuangusha kiurahisi inabidi ukate mizizi yake.
Kwa upande wa wagombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Kiteto wakiwa mtaa wa Kanisani hapa wanasema.
Kuja kwa kubahatisha, imekuja kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio kilitulea hadi hii leo. Amani ya nchi, utulivu umetulia kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Wengine wote ni wababaishaji.
Kwa niaba ya wenzangu, pale ambapo unaona tumeteleza, tunaombeni sana mtusamehe. Tunawapenda sana na tupo tayari kuwatumikia.
Makosa ndio sehemu ambayo inakamilisha wanadamu wa mtu. Ndio maana wale wengine wanasema no one who is perfect, hakuna aliyekamilika.
Jumla ya vyama vinne Kiteto vimehitimisha kampeni zao za kuomba kura kwa wananchi, za kujinadi kwa wananchi ili waweze kuchaguliwa. Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumba.